Nikwambie, nimepata message kutoka kwa Instagram, mrembo fulani yuaitwa Rehab. Rehab aniambia ameshangaa yuko katika chama chake yeye na marafiki zake wanawake kadhaa hivi. Hasa kuna wakati kulikuwa na topic iliyomshangaza sana, akapigwa na butwa. Rehab yuwasema wanawake karibu 6 katika kikundi chake cha hicho cha chama walikuwa hawaendi Mombasa Raha. Akaniuliza, je, Gertrude, kuna kitu kama sexless marriage? Yaani ukae na mumeo miezi 6 bila Mombasa Raha. Asema mwanamke mwingine miaka 3 ndani ya ndoa bila Mombasa Raha. Je, ni ndoa aina gani hii? Nikasema hii ndio topic itakuwa nzuri sana ya mimi kuanzishia hii show. Kwa hivyo leo mada yetu ni sexless marriage. Yaani ndani ya ndoa bila Mombasa Raha. Na mimi nikisema Mombasa Raha namaanisha kuwa ni intimacy, uhusiano wewe na mke wako. Si lazima Mr. Victor peke yake ndani ya Miss Victoria. Mweza kuwa mwafanyiana erotic massage, sensual massage, kissing na mambo mengine yote ambayo nitakwambia baadaye. Jamani, ni kipindi cha kwanza. Sitaki kuongea mengi mfutwe kazi. I want to keep this job. So tutapelekana pole pole, lakini ukweli wote utaupata hapa. Tuta demystify. Niko hapa kukuelezea kinaga ubaga mambo ya mke na uke. Haya basi, kwa nini ndoa iwe na sexless? Kusiwe na mambo ya ngono ama mambo ya sex ama mambo ya Mombasa Raha kwa ndoa. Itakuwa sababu gani haswa ndoa hii ama ndoa yako isiyo hivyo? Kuna sababu tofauti tofauti, na kuna sababu zile ndoa huwa sexless kwa muda tu, alafu kuna sababu zingine huwa inaendelea, ndio maana unakuta miezi 6, mwaka mmoja, miaka 3. Nikupatie sababu moja. Inaweza kuwa, unajua wakati mwingine katika ndoa bwana anaitisha Mombasa Raha kila kukicha, kila siku yuetisha yuetisha, na bibi wasema a sababu naumwa na kichwa, naumwa na mguu, shangazi yangu, mjombangu, ndugu yangu, ili mradi tu kila wakati bwana akiitisha, bibi yuwasema hataki, ana sababu ya kukataa. Basi bwana yule ataitisha kwa muda, inafika wakati yuwasahau, akae mwezi mzima, miezi 2, so uwe hakuna ndoa ile, hakuna nini Mombasa Raha yote inayotendeka. Alafu saa zingine ni wakati bibi ama bwana ameshughulika sana na shughuli zake zingine, amemneglect bwanake ndani ya nyumba. Bwana akija jioni, bibi hayuko, ingia masaa 7 za usiku, ama bwana yoja masaa 8 za usiku, ili mradi tu wameweka karia zao, shughuli zao nyingine mbele kuliko mambo yao ya Mombasa Raha. Sababu nyingine huwa ni hakuna uhusiano mzuri, communication breakdown kati ya bibi na bwana. Chochote anachosema huyu yuwakataa, ama mambo mengine yaweza kuwa kuhusu pesa, matumizi nyumbani, ama bwana haajibiki, bibi haajibiki na shughuli zake za nyumba, basi akaa shida zile za kule nje zaletwa mpaka zaingia chumbani, hakuna Mombasa Raha. Alafu wakati wengine nasema hizi ni sababu ambazo ni very temporary, kwa muda tu. Bibi ni mjamzito, alafu pengine mimba yake imeleta complication, haizi kwenda Mombasa Raha kwa sababu moja ama nyingine. Ama wakati mwingine amezaa mtoto mara yake ya kwanza, hana msaidizi, bwana hajui ashike wapi awache wapi, bibi amelemewa na majukumu chungu nzima. Yaweza pia kuleta sababu kuwa mtu hawezi kwenda Mombasa Raha. Alafu pia low libido, bwana hajisikii ama bibi hajisikii. Hizi ni sababu less permanent. Sisemi Mombasa Raha ni kila kitu kwa ndoa, lakini ni kitu chenye uzito mkubwa. Kama hakuna Mombasa Raha ya kutosha, basi vijijambo vidogo vidogo huja vikafurisha na kwambia vikawa vikubwa mpaka mambo makubwa mengine hayaendelei. Na jamani, kwani hamujui? Wazungu walisema an orgasm a day keeps the doctor away. Hausipokwenda Mombasa Raha, hii orgasm waitoa wapi? Sitaki ufuchuke nywele, ngozi yako iharibike. Rembeka dada, huna haja ya makrim na kitu chochote. Mombasa Raha first class.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.